BMG pamoja daima.
Hasa kimsingi kata ya Bujora ilikuwa haina shule. Kwa hiyo jitihada kubwa imefanywa na wananchi wakihamasishwa na waheshimiwa na mheshimiwa diwani yupo hapo na mwenyekiti, wamefanya jitihada nyingi kuhamasisha wananchi ili waweze kujenga madarasa. Kwa hiyo mnaona yale madarasa yote yale wamejenga wananchi kutoka kwa level zote kuanzia chini mpaka mwisho. Kwa hiyo baadaye tukaomba wizara kwamba kutokana na hali tuliyokuwa nayo tufungue, wakatupa masharti kwamba hawawezi kufungua mpaka tujenge maabara. Wakasema hata muanze tu mfikie sehemu fulani, lakini tuone madarasa maabara. Kwa hiyo bahati nzuri sisi katika halmashauri ya Magu tukakubaliana pamoja na baraza la madiwani kwamba kwenye fedha tulizozipata kwenye mradi wa EP4R tukaweza kuwapa milioni 60. Tukaleta milioni 60 wakazisimamia vizuri kwa kushirikiana na sisi kule na hawa kamati ya ujenzi wakajenga haya majengo mnaweza mkayaona, ambayo ni maabara zote tatu, maabara ya kemia, fizikia na biolojia na ofisi. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona kwamba ni sehemu nzuri, mkaja mkaona, tukajifunza, tukaona namna gani wananchi wakiamua wanaweza wakafanya mambo makubwa. Hii shule imeshafunguliwa na serikali, imepewa namba ya usajili, mmeona pale kuna misingi wanachimba, wanaendelea kujenga, tutaendelea kuongeza madarasa ili kuweza kukidhi idadi ya wanafunzi tutakaowachukua kwa mwaka unaokuja wa masomo. Lakini pia ni na Chama cha Mapinduzi wamesaidia hapa. Chama cha Mapinduzi watusaidia madawati 200 kata.
Chama cha Mapinduzi
Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo la kujifunza kwamba Chama cha Mapinduzi wanaweza wasiwe tu wasimamiaji wa kutekeleza ilani ya uchaguzi, wanaweza na wao wakatekeleza kwa vitendo kama walivyofanya hapa kwa kutuletea madawati 200. Kwa kweli wametutia moyo na wamefanya jambo kubwa sana la kujifunza pia.
BMG pamoja daima.